Late last year, Mwingi residents had protested over the same pastor identified as Joshua Kimanzi for allegedly defiling over 20 girls while impregnating several others in the name of praying for them. Once they attend his church, Kimanzi is said to be intoxicating young girls with unknown substances, after which they refuse to go back to their homes.
Akaniambia anataka kuniona kwa church yake hiyo day jioni. Sa ndio nilienda huko kwa kanisa nilimpata hapo. Nilimpata akaniambia saa kuna maneno yenye anataka tuongee na yeye, alafu hataki apatikane na watu. So akanishow niende naye home kwake kwa plot yaani. Nilipoenda hapo kwa plot nikamuuliza sasa ni maneno yapi alikuwa anataka tuongee.
The 14-year-old girl who scored 304 marks in last year's KCPE examinations said that the pastor called her in the church in the name of praying for her, but later forced her to sleep with him in one of his rental houses, asking her not to join secondary school with intentions of marrying her as his second wife.
Oh, sasa nikamuuliza mbona nikuwe bibi yake ya pili na ako na bibi, akaniambia nisijali. Because kulikuwa na vitina na yeye baada ya kushika bro yangu, wakakuwa hivi hivi hivi. Sasa yani hawakuwa anapatana na mamangu. So mimi nikaenda tu. Hiyo day nilipoenda na yeye akaniambia ni lazima nilale na yeye usiku. Akanilazimisha as in tukanight na yeye hiyo day. The following day akaniambia atanipeleka kwa mama mwingine hizo huko side za Matena.
Mother to the girl, Catherine Munyathi, narrates how she had prepared her daughter to join Form 1, but the pastor intoxicated her with evil spirits to an extent of not listening to her anymore. Munyathi says she spent sleepless nights searching for her daughter in vain.
Alianza kanisa na nikaanza kumjoin, akaanza kulemelea mtoto yangu akimwambia anamuombea. Sasa akaanza kumvisha na mara ya kwanza alikuwa amekondeshiwa nyumba na akituma kijana wa Kimbo. Mtoto wangu amepotea kama miezi 6 hivi, hata hajaripoti form 1, hata choo iko hapa.
The family now says the pastor has been threatening to ensure their daughter never goes back to school. They have called for the government's intervention to help them get justice for their child.
Tangu lini kesi ya defilement, mtoto kufichwa hizo siku zote from January, siku yenye alipotea January 6, alipatikana June 3rd. Pastor alipelekwa kotini na akatoka na bond ya 200. Tangu lini kesi ya defilement mtu akatoka na bond? Mtoto nilimwongelesha juzi, akaniambia pastor alimweleza, alimficha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama atatafutwa tena atapatikana akiwa maiti juu.
Confirming the matter, Mwingi Sub-County Police Commander Peter Mutuma says that the pastor was arrested but later released on bond. Mutuma has urged parents to be very cautious on the whereabouts of their children and not to trust any adult with their young girls lest they fall prey.
Hata hiyo kanisa yake siende.